Kama Tulia Trust tumeweza kuzindua BimayaAfya kwa Mbeya Jiji, lakini tumeanza na Mbeya Jiji na tunaamini kwamba tutaweza kufikia wilaya zingine. Na siku ya leo ni njema kwetu kwa sababu tulikuwa kila wakati tukifikiri tutazindua lini, kwa sababu huduma tumeanza kutoa tangu mwezi wa 7 mwaka 2019, lakini tulikuwa hatujazindua bado. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwenye huu uzinduzi pamoja na huduma ambayo tumeanza kutoa tangu mwaka jana mwezi wa 7, tumeshahudumia kaya 570 kwa maana ya wananchi 3420, kwa maana ya kwamba kila kaya watu 6. Na zoezi hili ni endelevu kwa sababu 570 sio kwamba tulizifanya kwa wakati mmoja, tumezifanya tofauti, lakini mpaka sasa ndio hao ambao tumeweza kuwahudumia na tunaendelea kuwahudumia wengine ambao wanaendelea kuandikishwa mpaka sasa. Kwa hiyo idadi inazidi kuongezeka. Kwa hiyo kwa ujumla wake niseme tunafanya vizuri na zoezi linaenda vizuri. Tunawashukuru sana upande wa jiji la Mbeya, wanashirikiana na sisi vizuri kwa maana ya uandikishaji wale watu, lakini pia wanawatembelea kwenye kaya zao na kuwapiga picha na kupata hizo taarifa zao. Kwa hivyo tunawashukuru sana. Lakini pia wazee tuwashukuru na viongozi wao katika makundi mbalimbali, nao wanajitokeza ili kutuonyesha wazee wenye uhitaji.
Mwanangu Tulia, kwetu ni furaha kubwa sana kufika kwako mkoani Mbeya tena. Hujachoka, juzi juzi ulikuwa hapa, lakini najua wenzako watamalizia hilo ulilolifanya. Mungu akubariki sana, na tunatamani sana kuona kwamba uwe karibu na sisi siku zote, maana tuna uhitaji wa kukuona ili tusaidie. Amen.
Ndugu Naibu Spika, nakushukuru sana kwa BimayaAfya ambazo umewapatia kaya 30 na kila kaya watu watano watano ambao tayari wamezipata na zinafanya kazi.